Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12 inasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wautega. Kuna watu wengi walio katika ufalme wa Mungu, lakini wako na shida kubwa. Wengine ni shida katika mapato, wengine wako na shida na magonjwa sana, kwa sababu hawajajua kutafuta nguvu za Mungu. Kwa maana nguvu ndizo zinadumisha mtu katika ufalme akiwa na afya na akiwa na nguvu. Wengine wametoka katika ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu wamekuwa hawana nguvu katika ufalme. Kwa hivyo kila mapepo ambayo wanataka kupractice ama kupigana vita yanakuja kupractice na yule mtu, kwa sababu hana nguvu ya kudumu katika ufalme. Na ndio sababu Yesu kwa kuelewa hivyo katika kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 1 inasema kwamba akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya kila pepo na kuwaponya maradhi. Yesu akielewa kwamba hao thenashara ama hao mitume wake wameingia katika vita, akawapa nguvu ili waweze kupigana ule ufalme mwingine, ufalme wa shetani, na waweze kuibuka kushinda. Ndio sababu nakwambia hivi, ndio udumu katika ufalme wa Mungu, ndio ukae katika wokovu, lazima utafute kuwa na nguvu. Na hii nguvu huwa inapatikanaje? Kila kitu katika ufalme wa Mungu kuna formula ya vile huwa kinapatikana. Namba 1, kama unataka kuwa na afya na nguvu katika afya katika ulimwengu wa kiroho ama mwili wako wa kiroho kuwe na nguvu, lazima ujifundishe kula neno la Mungu ama kuhubiriwa ama kupata mahubiri ama kusoma neno la Mungu sana. Ili ubarikiwe lazima utafute sana kutoa sana. Ama lakini pia ili ukuwe na nguvu ya kiroho lazima utafute sana. Number 1, kufunga na kuomba. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 17 na mstari wa 21, Biblia inasema kwamba mitume wa Yesu Kristo wakawa wameletewa mtu mmoja ambaye alikuwa ameungua, alikuwa na mapepo. Wakajaribu kumuombea lakini yale mashetani hayakutoka. Yesu alipoletewa ile mtu akamuombea tu na yakatoka. Baadaye mitume wakamfuata akamuuliza, mbona sisi tulimuombea na hakupona? Yesu akawaambia mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo nguvu namba 1 huwa inapatikana kupitia kwa kufunga na kuomba, nguvu ya kiroho. Namba 2, nguvu ya kiroho huwa inapatikana kupitia kwa kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye juu sana. Namba 3, nguvu huwa inapatikana, nguvu ya kiroho, kupitia kwa kuhubiriwa ama kuombewa na mtumishi wa Mungu ambaye ako na nguvu ya kiroho. Kwa maana yale maneno ambayo anayaachia katika roho yako huwa yanakupatia nguvu fulani. Lakini nao hii ni hatari, kwa sababu wakati ule ule mtu atakufa ama huyo mtu akuwa hayupo, inawezekana nao ukashindwa. Kwa hivyo inahitaji sana ukajifunza kuomba wewe mwenyewe, kufunga na kuomba, na ndipo unaweza ukadumu katika ufalme wa Mungu. Barikiwa sana.